Ukisoma Mhubiri unakuta kuna majira ya kila nyakati. Mhubiri 3:11 inaelezea hivi kwamba kuna majira ya kila wakati. Kuna wakati mwingine unaomba, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa huzuni, kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna. Tuseme nini sasa kwa habari ya kiroho? Kama mtu hawezi kwenda sawasawa na vile ambavyo majira yako au nyakati zako ambazo ulizowekewa na Mungu, unakuta umetoka nje ya lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amekuumbia kabla ya kuumba msingi ya ulimwengu.
Okay.
Ehe. Nitazungumza hivyo kwamba kwa maana nyingine ni kwamba mambo yote mtu, yani mafanikio ya mwanadamu katika kiroho na katika kimwili yanashikwa au yanafungamanishwa au yanafungwa na muda.
Okay.
Utajuaje? Bagi ni kwamba kwa mfano Mungu alivyoumba ulimwengu alienda kwa siku, alienda kwa muda, akaweka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, akaikamilisha ile kazi, siku ya saba akapumzika. Hayo ndio majira na nyakati, ndio muda wenyewe huo. Kwa kila jambo lina muda wake, kila jambo lina wakati wake na kipindi chake. Kwa mfano sasa hivi mvua inanyesha, mvua inanyesha, watu wanapanda maua. Sasa hivi ukienda huku kwenye magadi Dar es Salaam, tutazungumzia Dar es Salaam, lakini tuzungumzia mikoani kwa sababu sasa hivi siko mkoani, mimi nazungumzia Dar es Salaam. Sasa hivi ndio watu wanauza maua sana. Kwa nini? Ni wakati wetu wa kupanda yale maua kwenye nyumba zetu, kwa sababu mvua inafanyaje? Inanyesha. Sasa iweje wakati wa kiangazi wewe unapanda na hauna mto?
Hapo sasa.
Umeona eh? Kwa hiyo kila kitu kina muda wake. Huu ni wakati wako wa kuolewa. Ukishapishana na ule muda, Mage, you need, unamhitaji tena Mungu akwambie ufanye nini sasa ili uje kukutana na ule muda wako. Na hapa ndipo unapoona watu wengi wanachezewa sana. Ibilisi amekuwa akichezea sana maisha ya mwanadamu kupitia muda.
Okay.
Huu ni wakati gani? Huu ni wakati wako wa kuomba. Kwa mfano kama sasa hivi, kama ulivyosema, sasa hivi ni wakati wetu wa maombi mwezi wa 5, lakini ibilisi hapa atakuchezea kwa sababu anajua ndio wakati wako kwenda kupokea kitu. Kwa atakutengenezea mazingira, utakuwa na kisukari, mara una ulcers, mara umekunywa tu nina dawa, utaanza kuzungumza nina dawa jamani, nikinywa dawa nasikia njaa, mara sijui nina H pylori, sijui nina nini. Kwa hiyo hayo ili usiombe, ili upishane na yale masaa yako, upishane na ile siku yako.
Ili usiombe.
Yamkini katika siku zile 31 za mfungo, siku ya 7 ilikuwa ni siku yako ya muujiza wako, ndio hujafunga, ndio hujaomba.
Ulikuwa unakunywa dawa.
Kwa hiyo unapishana. Kwa hiyo yale majira, kwa mfano tuseme wanavyolima wakulima, wakilima wanalima, wanaandaa shamba. Wakishaandaa shamba wanakuja wanapanda. Wakipanda wanaacha Mungu sasa ananyesha nini? Mvua. Mvua ikinyesha wanakuja kuvuna. Sasa iweje wakati wa kuvuna wewe ndio unapanda?
Wewe ndio unapanda. Unapishana na gari ya mshahara.
Gari la mshahara lishaondoka siku nyingi.